Zangu sote kwa pamoja tumshukuruni sana Mola wetu Jalla Jalalu kwa hisani yake kubwa ya kutukusanya pamoja katika majlisi hii, majlisi ya kheri, majlisi ya ilmu. Haya yote tuliyafanya yana malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna jambo hapa ndugu zangu, ndio kusudio kuu la kikao chetu hiki ambao tunaliandaa, linafanyika kila mwaka. Wale pale waliokaa katika viti ambao wamemaliza kikao chao cha mwisho, lile ndio lengo kuu. Safari ile imeanza takriban miaka 10 mpaka leo tumefikia pale. Tufikirie kidogo, kama mtu anafanya juhudi ya kutaka kuandaa kitu ambacho umekitarget kile kitu akipata baada ya miaka 10, sasa unaweza kufikiri ni juhudi kubwa kiasi gani inatumika. Juzi tulikuwa tuko ndani ya ndege, mimi na Arif, ndege kubwa tu. Nikamuuliza Arif, ile ndege linatumia muda gani mpaka kulikamilisha hili? Akasema mimi sijui. Lakini mimi nikaliona ile ndege vile namna lilivyo na taratibu zake zote zilivyo, sijui likunjue matairi litue kwa taratibu na nini, nikasema hili litakuwa limetumika siku nyingi sana mpaka kuliandaa ile. Haliwezi likachukua siku chache hili. Sasa imetumika miaka 10 mfululizo kwa ajili ya kuandaa hawa vijana hapa. Usiku na mchana, watu waliacha kila kitu chao. Sasa mufikirie kile kitu kitakuwa na thamani kiasi gani ambacho kimechukua muda mrefu kama huwa maandalizi yake, maandalizi ya muda wa miaka 10. Miaka 10 ya maandalizi. Sijui kitu gani hapa katika dunia hii tunaweza tukakiandaa kwa muda wa miaka 10 mfululizo, tunakiandaa tu. Na kama kinafanyika maandalizi mpaka ukikishika kile kitu, sasa lazima ukae ukiangalia vizuri sana, kwa sababu ile mahangaiko lazima kutilie thamani ya ile jambo lile. Nimekaa kidogo na Sheikh Abdul Majid hapa, nikaona nazungumza naye kidogo kwa siri. Nikamwambia tayari vijana kama hawa wameshapatikana sasa hivi takriban vikao vitatu, yani miaka 3 nyuma au 4. Baadaye sasa hapo wako wapi wale vijana? Au katika ile miaka 10 ambao tumehangaika pamoja na wao katika majlisi kama hayo walikuwa wamekaa ya usiku na mchana, ya watu kutoa muda wao hapa, magharama mengi sana akatumika, kwa sababu kumweka mtoto hapa ukamhudumia kwa mambo yote si gharama ndogo, ni gharama kubwa sana zinatumika. Maji gharama kama haya yalipigika hesabu ya miaka 10 mfululizo ni kiasi gani? Halafu huyu sasa tuliokuwa tayari tumetegemea tumfikishe, ameshafikishwa hapa, tunamwangalia vipi baada ya hapo, huyu mtu yuko wapi? Tukaja tukajikuta katika zile grupu mbili za wote walikuwa wamefanya takharaja baada ya kumaliza, hawako mikononi mwetu. Hawako mikononi mwetu. Sasa hatujui huko waliko wanatumika kile tunachotaka sisi, kwa sababu sisi tunamhangaikia huyu. Kaja huyu mtoto sifuri, hajui chochote. Lakini leo kafika mpaka kwa alimu mkubwa kabisa, anaweza kuwasomesha watu, anaweza kuwaelekeza watu katika dini. Lakini vipi wapo wako waliko? Tulifanya jitihada mbili. Ya kwanza tukafanya juhudi hawa bwana waende mwaka hawa. Kwa mara ya kwanza ikafeli, hawakumaliza. Mara ya pili nikachaguliwa mimi niende pamoja na wao, kama nakumbuka, nikaingizwa katika hiyo kundi, nikaenda nao mimi hawa watu miezi 4 nikakaa nao. Wakarudi miezi 4. Tukakaa nao pale Markaz, wakaomba ruksa ya wiki 2 twende nyumbani. Abdul Majid akaambia waruhusu wao. Tena akawafanyia na taratibu kabisa ya nauli na kila kitu chao, waende warudi. Hakuna hata mmoja alirudi baada ya ile wiki 2 ile. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kidogo hili ni jambo la kukaa kufanya fikra zaidi, kwa sababu baada ya kumfikisha kufika hapo alipo, lazima sisi tupate faida yake. Umeenda kumtengeneza, lazima ile faida si lazima tuipate. Lakini faida yenyewe hatujulikani, maskini wengine wameingia. Kuna mmoja nimemkuta yuko gereji na anatengeneza magari Tabata, yuko Mvunguni pale anatengeneza magari Tabata. Nikasema hii maskini sio fani yake huyu. Lakini kwa sababu ile taratibu hatukuweka sawa sawa, hawa hawajulikani mahali gani pa kwenda. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza na Sheikh Hassan, Maulana Hassan ndio mudiri wetu, tujaribu kuyaorodhesha majina ya wale wote waliokuwa wamepita kabla, halafu tuite hapa Tukae nao, tuzungumze nao, waikumbuke ile mihanga iliyotumika, wakumbuke zile taratibu zilizofanyika. Halafu hawa tuwaingize ndani ya system ya kuwa pamoja na wao ili wao wafaidike na umma ufaidike pamoja na wao. Wana elimu kubwa ya kutosha kabisa kumwelekeza mtu kujua dini yake ya masaa 24 au kujua kutoa fatwa katika mambo mbalimbali ya kisheria. Lakini kwa sababu kama hawakukalishwa sawa sawa, basi sisi leo kwa wote nafikiri ndio tayari hao, mashallah, sherehe tumeshafanya leo hapa, alhamdulillah rabbil alamin, tumewalika wageni kutoka sehemu mbalimbali, lakini hao tunamaliziana nao katika taratibu gani? Kwamba baada ya hapa hawa ndio kazi inaanza. Kama vile mfano engineer kina kusoma mambo ya kujenga nyumba kwenye karatasi, anapiga ile rula ndio anajenga nyumba. Ile kujenga nyumba kwenye makaratasi ndio kazi ndogo. Lakini sasa anataka ingie kwenye ule engineer kufanya kazi kwa vitendo, kujenga nyumba ya kweli. Sasa hawa maisha yote walikuwa wanakwenda mambo ya vitabu tu. Wanataka waingie mambo katika practical, kwa matendo yake ndio umma utafaidika na wao. Sasa mimi nilikuwa nafikiria hawa tukaeni tena kama tulivyokaa katika wakati wa mwanzo wa malezi yao, tukae tena tufikirie vipi hawa jamaa tutaweza kutumia. Alhamdulillah, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na mzidishie kheri na baraka Sheikh wetu alizungumza sasa hivi, Sheikh Arif. Kuna misikiti mingi sana tunayo katika mkononi mwetu takriban misikiti isiyopungua 50 au zaidi ambayo iko sisi. Kawa kama watatumika inaweza kaone viongozi katika sehemu zote hao, wakaishika misikiti ile, umma ukafaidika, wakaendesha madrasa katika sehemu zile pale, mafatwa wakafatikana na dawa ikasimamiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria jambo hili tulifikirieni sana, kama vile tulivyochukua mihanga mikubwa sana ya kuwalea katika wakati wa madrasa, tufanye tena fikra vipi hawa jamaa wataweza kutumika na umma ufaidike pamoja na wao. Hili jambo muhimu sana ndugu zangu, sana tulifikirie. Na vile vile katika sisi ambao tumehudhuria kwa pamoja hapa, tulikwenda katika ijtimai, mwisho tumemalizia ijtimai moja kubwa ilifanyika Pakistani. Mmoja katika mashekhe akalihusia jambo la awamu, akasema jambo la kwanza la kuhangaikia kila mtu ni imani, kwa sababu imani ndio msingi wa kila kitu. Kutengenezeka kitu chochote kunategemea imani ya mtu. Kwa hiyo jukumu la kutengeneza imani ni fardhi ain, fardhi kila mtu ahangaikie imani yake. Wanasema imani itathaminisha kila amali unaofanya. Alikuwa akizungumza shekhe kimfano, anasema mfano umeweka namba 1, halafu ukiongeza sifuri itakuwa 10. Ukiongeza sifuri nyingine itakuwa 100. Ukiongeza sifuri nyingine itakuwa 1000, 10,000, laki, milioni. Maji sifuri yote yanakuwa na thamani kwa sababu huko mbele kuna hii moja hii. Lakini kama moja ikiondoka, ukipanga sifuri hapa mpaka za kebu itakuwa ni sifuri tupu tu. Kwa hiyo kama mambo yetu sitayafanya bila kufanya juhudi ya imani kwanza, kila kitu chetu kitakuwa ni sifuri tu. Kwa hiyo kuna haja kubwa kila mmoja ajue dhima la kutengeneza imani liko juu yake mwenyewe, afanye juhudi, na njia ni kujishughulisha na hii kazi ya dawa. Kila mtu katika sisi inshallah atakapoyazungumza mara kwa mara sifa za Allah, uwezo wake, kudra yake, yale atakayoyasema yeye, kwa sababu sikio lake liko karibu na mdomo wake, utaanza kuyasikia wewe msemaji na utapata faida wewe kwanza. Kutengeneza imani zetu, imani ikiwa sawa sawa, amali zitakuwa nyepesi, amali zikiwa mzuri itakuwa na ile sifa ya utiifu, na kwenye utiifu Mwenyezi Mungu ameahidi hidayah. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubali inshallah.